Karibu Lily Anapika. Kama umekuwa ukitafuta namna ya kupika mandazi mazuri ambayo yana nyama nyingi ndani, basi hakikisha unaangalia video hii mpaka mwisho, kwani nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kupika mandazi haya mazuri, matamu na yenye nyama nyingi ndani. Hatua ya kwanza ni tutachukua unga wa ngano, tutaweka kwenye bakuli ambao tutachanganyia. Unga wa ngano nimetumia nusu kilo. Kisha utachukua maziwa ya unga, utaweka pia kwenye bakuli. Maziwa nimetumia vijiko 4. Pia utachukua sukari, ambapo sukari nimetumia vijiko 4.5 vile vya chakula. Pia nimetumia chumvi, utaweka na chumvi pia, nimetumia nusu kijiko kidogo. Alafu pia utaweka na baking powder nusu kijiko kidogo cha chai. Na mwisho utamalizia kwa kuweka hamira ambayo ni kijiko kimoja kikubwa cha chakula. Baada ya hapo utachukua mwiko au kijiko na utachanganya vyote kwanza ili viweze kuchanganyikana kabla hujaanza kuweka vimiminika. Baada ya hapo utachukua maji, andaa kikombe kimoja lakini hautatumia yote. Kwa hiyo utaweka kiasi, na baada ya hapo kama unatumia mashine utaweka kwenye mashine, kama unatumia mkono basi utaanza kukanda polepole huku ukiendelea kuongeza maji kidogo kidogo. Unga ukishaanza kuchanganyika utachukua yai moja na utaweka, utaendelea kukanda na utaendelea kukanda wakati huu mpaka pale ambapo unga utakuwa umeshikana vizuri. Kumbuka utakuwa unaongeza maji kidogo kidogo. Baada ya hapo unga ukishashikana vizuri utaonekana kama unanata sana, utaonekana hivi kama unavyoona. Baada ya hapa utachukua margarine au siagi, unaweza kutumia Blue Band, unaweza kutumia butter au Prestige. Utaweka ambayo hiyo ni robo kikombe, utaweka na utaendelea kuchanganya mpaka pale ambapo unga utakuwa umeshikana vizuri. Kwenye stage hii unga utakuwa kwamba unanata lakini haunati, yani kwamba haubaki kwenye mikono. Kama unavyoona hapa nautoa, ukiangalia unaweza kusema unga unanata lakini unga haubaki kwenye mikono. Baada ya hapo sasa utaandaa sehemu ambayo utasukumia unga wako na utautoa kwenye bakuli na utaanza kusukuma. Ukiwa unaukanda hivi utauona kabisa kwamba unga ni mlaini. Na hii ndio dalili ya kwanza kwamba maandazi yako yatakuwa malaini. Kwa hiyo utakanda kidogo na baada ya hapo utaanza kukata sasa. Pia unaweza ukasambaza ukaweka mpaka unga wa ngano sehemu ambayo utaweka maandazi yako. Mimi huwa napenda kutumia mzani kupima ili niweze kujua kwamba maandazi yangu nayopika yana uzito kiasi gani. Kwa hiyo hapa nilikuwa napima gram 32 32. Kwa hiyo unaweza kupima kwa macho kama unapenda. Mimi ninavyopenda kufanya hivi, lakini unaweza kupima kwa macho tu au ukakata kwa kutumia kisu. Hii procedure hapa ni wewe tu na jinsi unavyopendelea. Kwa hiyo utakata, na baada ya kukata sasa, kama utataka, mimi napika maandazi ambayo nataka yawe na umbo moja la duara. Kwa hiyo uta ya finya finya hivi, alafu utazungusha kwa kutumia mikono. Unaweza pia ukaweka hiki kidonge cha ndazi, alafu ukachukua kikombe au glasi, alafu ukakifunikia na ukawa unazungusha ile glasi ili iweze kutokea umbo la duara. Kwa hiyo kama utafanya maandazi ya duara, basi kuna njia nyingi za kufanya. Pia unaweza ukafanya hatua hii ukasukuma na msukumio, lakini sasa hatua hii ya kwanza ni tutaweka kwanza yawe katika umbo la duara. Kwa hiyo utaendelea kwa kukata maandazi yote mpaka utakapomaliza, na ukishamaliza kuyaweka yote katika umbo la duara, utachukua kitambaa uyafunike kwanza. Haya maandazi tunayaumua mara mbili. Kwa hiyo ukishamaliza utayapanga vizuri, kama ni kwenye ungo au ni kwenye sinia. Utayaweka maandazi yako hapo kwenye sinia au ungo, na hakikisha unayafunika ili yasikauke. Kwa hiyo utachukua kitambaa au kama ni gazeti unayafunika, na tutayaacha kwa muda wa dakika 15. Baada ya dakika 15 maandazi yetu yatakuwa yameumuka kwa mara ya kwanza, ambapo sasa inafuata hatua ya pili, ambapo utachukua glasi ambayo chini ni duara kama hii, alafu utabonyeza maandazi, lakini hakikisha ubonyezi sana mpaka chini, utabonyeza kiasi. Nao pia unaweza ukatumia mkono kama hivi ninavyofanya mimi. Unabonyeza kiasi tu, yani lisiwe jembamba sana wala liwe saizi ya kati. Kwa hiyo utachukua glasi, kama unatumia glasi kama mimi, utabonyeza. Hii itasaidia kufanya maandazi yawe na umbo la duara. Kama unatumia mkono, tumia sehemu hii ya mkono. Kwa hiyo utaendelea na zoezi hili. Mimi naona kutumia glasi ndio rahisi zaidi. Kwa hiyo utaweka shape yote, maandazi yote kwenye shape ya duara kwa kutumia glasi. Kama pia una kikombe ambacho chini kina duara kama glasi, ni sawa pia, unaweza ukatumia. Kwa hiyo ukimaliza zoezi hili la kuweka maandazi katika umbo la duara, utayaacha tena maandazi yako, ila hakikisha kwamba yote yana ukubwa sawa, kwamba sio membamba sana wala sio manene sana ya. Kwa hiyo hapa nimegusa kidogo. Kwa hiyo baada ya kumaliza hii shughuli, utayafunika tena maandazi yako kwa muda wa dakika 20, na baada ya hapo maandazi yako yatakuwa yameshaumuka namna hii. Unaweza ukayaumua kwa muda mrefu zaidi. Baada ya hapo utaweka mafuta jikoni, na yakishapata moto, yasipate moto sana, sije ukababua maandazi. Yakishapata moto kiasi, utaweka maandazi kwenye sufuria yako au karai, na utaanza kupika maandazi yako. Sasa hapa kwenye moto inabidi moto wako uweze kucontrol, usiwe mwingi sana wala usiwe mdogo sana, kwa sababu ukiwa mdogo sana maandazi yatanyonya mafuta. Kwa hiyo moto uwe wa wastani, sawa? Moto uwe wa wastani, na upike huku ukiwa hapo hapo, kwamba uwe unayageuza geuza kama hivi ambavyo nafanya mimi, kwa sababu lengo ni maandazi yaje kuwa na ile rangi ya gold, yasiwe na ile rangi ile ya kahawia ile ambayo kama inaenda kuungua, hapana. Lakini yawe na rangi hiyo, lakini wakati huo huo yawe yameiva ndani. Kwa hiyo utaendelea kugeuza maandazi yako kila baada ya dakika moja mbili, na ukiona kwamba pande zote mbili zimeshapata rangi moja, ni muda sasa wa kuchukua upawa wako na kuyatoa maandazi jikoni. Na unapoyatoa uweke kwenye chombo ambacho kitachuja mafuta. Sawa, wakati unatoa kama hivi unachuja mafuta, lakini unahitaji kuweka kwenye chombo ambacho kitachuja mafuta zaidi. Usiweke kwenye sahani moja kwa moja, kwa sababu hayatapata nafasi maandazi ya kuchuja yale mafuta ambayo yatakuwa yamebaki kwenye andazi, na mwisho wa siku utakapokuja ukata andazi utaona kwamba lina mafuta mengi ndani. Kumbe kosa lilikuwa ni kwamba hukuyapatia nafasi ya kuchuja mafuta yaliyobaki. Baada ya hapo utaendelea kupika maandazi yako huku ukiwa hapo hapo umesimama. Usiache yenyewe ili kuepuka kuyaunguza. Utaendelea kupika maandazi na yatakapoiva utayaepua, na usiweke maandazi mengi kwa wakati mmoja, yape nafasi. Unaweza ukaweka 6 kwa wakati mmoja au 7 au 8, lakini usiweke mengi ili uweze kuyapa nafasi ya kuiva vizuri. Kwa maandazi yakishaiva, utaendelea na process ile ile ya kuyaweka ili yaweze kujichuja mafuta, na baada ya hapo ndio utaweza sasa kuyaweka kwenye sahani. Unaweza ukaweka juu ya tishu au zile tishu za jikoni, ili maandazi yaweze kuchuja mafuta. Sasa maandazi yetu haya hapa yako tayari, na nitakata ili uweze kuona jinsi ambavyo andazi limejaa ndani, na ni maandazi matamu na yanafaa kwa kula wakati wowote ule, asubuhi, mchana au usiku, hata ukila na supu. Maandazi ni matamu, maandazi ni mazuri. Usisahau kulike na kusubscribe, na kama una swali niulize chini kwenye.